Mtazamaji, taarifa za magatuzini zinasema kwamba mamia ya waathiriwa wa ghasia humu nchini katika kaunti ya Nyandarua walikesha kwenye kijibaridi kikali katika kambi ya awali kutokana na kile wanachodai ni kuhangaishwa na afisa wa utawala wa kuuza ardhi zao. Timothy Kipnusu anaarifu.
Mafadhaiko wanayoyapitia waathiriwa wa ghasia za humo nchini katika eneo la Nyandarua ni dhahiri. Waathiriwa hao wamerejea katika kambi yao ya awali ya Mawingu ili kutunza makao yao ya zamani. Wanadai kwamba walinunua kipande hicho cha ardhi miaka 16 iliyopita, ambacho sasa wanadai afisa mmoja wa utawala ana nia ya kuwanyang'anya.
Ni nani hawa wanarudi nyumba kusema hii shamba haitauzwa? Saa hii tumeamua, na tumeamua hata mbele ya serikali ati Chairman Kariuki ndiye atauzia sisi hii shamba.
Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Jacaranda eneo la Embakasi jijini Nairobi waliandamana kulalamikia uhaba wa maji uliodumu kwa miezi mitatu sasa.
Wakifika kwa ile main gate, maji inakuja. By the time gari yao ipige moto ifike pale nje ya gate, maji inaisha.
Kwa hizi miezi mitatu tuna spend a lot of money kununua maji kwa vendors.
Na tumeomba ya kutosha, sasa hatuombi, tuna demand.
Wakati wa huo, wakazi wa eneo la Kamulu Drum Valley wameandamana kulalamikia hatua iliyochukuliwa na mstawishaji wa kibinafsi ambaye wanadai ameanzisha ujenzi katika kipande cha ardhi cha umma cha ekari 1.5.
So tunahitaji a government facility iwe erected hapa ili watoto wapate nini, kama ni hospitali isaidie watu. Hatuna hospitali, ile hospitali inajengwa hapa miaka mingi kutoka 2016 haijaisha.
Na wanachama wa kampuni ya mashamba ya Embakasi wamehimiza serikali kuwasaidia kutatua mzozo uliopo kuhusu kampuni hiyo. Akiongea wakati wa mazishi mwenyekiti wa nne wa kampuni hiyo James Njoroge, wanachama hao walielezea kutoridhishwa kwao na kile wanachokitaja kuwa ni vifo vya kutatanisha vya wenyekiti wao.
Tulichaguliwa 2019 na kutoka 2019 justice is delayed. Imefika wakati siku COVID ilikuja na ikaendelea, kesi zote zikakuwa zinahairishwa hapa na pale.
Kwingineko, familia moja katika kata ndogo ya Kiblabotwa eneo la Longisa Bomet Mashariki inatafuta haki baada ya mwana wao wa kiume wa umri wa miaka 32 kupigwa na umeme alipokuwa akijaribu kudhibiti kundi la watu waliokuwa wakikaribia nyaya za umeme.
We are appealing to Kenya Power to come and assist the family, be it financially and any other assistance after even the burial of the guy who is not no longer with us.
Na kwingineko, kundi la maafisa kutoka idara mbalimbali limeharibu mashine 46 za kamari na kunasa katoni 62 za vileo haramu, huku wakitahadharisha umma kuhusu vileo hivyo.
These machines and the alcohol, the illicit alcohol, the second generation, we found it somewhere near the stage, Machakos stage. And this is where everybody comes.
Hatimaye wazee na watu walio na ulemavu katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wamepongeza juhudi za serikali za kusajili watu zaidi kwenye mpango wa Inua Jamii unaonuia kuwasaidia watu wasiojiweza katika jamii.
Ningeomba watuongezee kiwango kwa sababu ukiangalia ule utaratibu ulikuwa umepangwa hapa Ruiru, eneo bunge la Ruiru tumepatiwa kusajili watu 114.
Sasa nataka serikali tupe pesa haraka, kwa sababu hiyo ndio ile kitu muhimu kwetu, kwa sababu ya kutusaidia kununua dawa.
Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.